Karibu tena kwa mara nyingine, na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari, matukio na mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamhusu Diamond Platnumz, ambaye huyu ni mwanamuziki mkubwa wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na anafanya vizuri katika mziki. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu sasa hivi Wasafi wanafanya tua ya Tumewasha na Tigo, na tua hii wanaifanya katika mikoa mingi hapa nchini Tanzania, na safari hii Wasafi wako Mwanza. Sasa mpenzi mtazamaji, siku ya jana tuliweza kupata habari kuwa Diamond Platnumz ameweza kumwalika Zari the Boss Lady, na taarifa hii iliweza kutoka kwa watu wa karibu kabisa na familia Diamond Platnumz. Na mpenzi mtazamaji, hii ni moja kati ya habari ambazo siku ya jana tuliweza kukufikishia. Kwa hiyo kama bado hujaitizama, itizame hapa hapa katika chaneli yetu ya Kim Media, utaiona na utaiangalia mwanzo mwisho yale mambo ambayo wameweza kuyasema. Sasa mpenzi mtazamaji, kutokana na taarifa hiyo ni kwamba Zari ameshatua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuelekea Wasafi Tumewasha huko mkoani Mwanza. Na ikasemekana kuwa Mama Diamond Platnumz, Esma na Uncle Shamte ndio ambao walikuwa wanafanya maandalizi ya kumpokea Zari the Boss Lady. Lakini siku ya leo mambo yameweza kujiweka hadharani. Hii ndio familia Diamond Platnumz bwana. Mimi nikuambie tu subscribe, kisha tuendelee na habari yetu moja kwa moja na niweze kukupa habari kamili. Mpenzi mtazamaji, Diamond siku ya leo ameumbuka vilivyo huko Mwanza, na hii ni kutokana na habari ambazo ameweza kuzitoa siku ya jana kwa watu wa karibu kabisa na familia Diamond Platnumz, na hao wakaona waweze kutufikishia karibu na sisi pia tukaona isiwe shida tukufikishie mpenzi mtazamaji wetu wa nguvu wa chaneli yetu ya Kim Media, kwa sababu sisi tunakuletea yale matukio yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuumbuka, akaweza kusema kuwa mimi kusema kuwa Zari anakuja hapa nchini Tanzania na kuelekea Mwanza tumekiwasha na Tigo Tour, kwa sababu ili tuweze kupata kiki watu wajae. Na kama ambavyo mpenzi mtazamaji tunamfahamu Zari the Boss Lady ni mtu ambaye watu wengi sana wanamkubali, wanampenda, na Zari ana ushawishi mkubwa sana. Hivyo kitendo cha Diamond Platnumz kumtumia Zari kuwa anaenda tua Mwanza ni kwa sababu tu ya kiki, ili watu waweze kujia katika tua hiyo. Na pia kitendo cha kusema kuwa Mama Dangote, Uncle Shamte na Esma ndio ambao wamefanya maandalizi ya kumpokea Zari the Boss Lady. Pia hii ni kiki tu. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu Wasafi ni watu ambao wanapenda kiki sana, na wakifanya kiki lazima kweli kiki, yaani mambo ni moto, mambo yanataradadi, mambo ni pambe tu. Mimi nikuambie kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uendelee kupata habari kamili. Sasa mpenzi mtazamaji, baada ya Diamond Platnumz kusema hivyo kuwa amefanya ili iwe kiki aweze kujaza, watu wengi sana wameweza kumsema, na habari hii ikaweza kuwa gumzo sana katika mitandao mingi ya social medias, kwa sababu hiki ni kitu ambacho sio kizuri kuwadanganya mashabiki zake. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tukiachana hilo, kama ambavyo katika kiki hii Diamond Platnumz ameweza kusema kuwa anamleta Zari the Boss Lady hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuelekea Mwanza. Sasa watu wakaweza kuhoji kwa nini Diamond Platnumz asiwachukua wanawake zake wengine ambao amezaa nao kama Hamisa na Tanasha Donna, kwa sababu hao ni wanamuziki. Mpenzi mtazamaji, Kitendo cha Diamond Platnumz kusema kuwa anamleta Zari ni kutokana na kauli ambazo ameweza kupewa na mama yake mzazi. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, mama Diamond Platnumz hampendi Hamisa. Na pia kwa Tanasha Donna ni mtu ambaye kwa sasa hivi hana ukaribu naye, yaani ana ukaribu na Zari the Boss Lady, na ndio maana akamwambia kuwa mtumie Zari ili iwe kiki, kwa sababu watu wanamkubali sana Diamond Platnumz na Zari wakiwa pamoja, yaani wakiwa kama kapo, na kama ambavyo tunafahamu sasa hivi wanalea tu watoto, sio wapenzi. Sasa kitu hiki kikaweza kuwashawishi watu wengi sana kuwa kumbe Diamond Platnumz bado yupo na Zari. Sasa kutokana na hili likapelekea watu wengi sana kujaa, kwa sababu walikuwa wanatarajia ujio wa Zari the Boss Lady, kumbe Diamond Platnumz ametumia kama kiki tu. Huyu ndo Diamond bwana, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kuhusu hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa mashabiki zake ili aweze kujaza watu wengi sana. Lakini pia kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, una lipi la kuwaambia? Pia usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu ya Kim Media, na yale ambayo yataweza kujiri huko mkoani Mwanza na Wasafi tumekiwasha na Tigo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kim Media. Kim Media ndio mpango mzima. Kim Media ndio chaneli pekee ambayo inakuletea matukio ya ndani na nje ya Tanzania yote ambayo ina trend na kumeki headline kila kuna yale mastori yote ya town, vile vitu ambavyo vimekiki, basi Kim Media ndio inakufikishia kwa ukaribu kabisa. Mtazamaji wetu wa nguvu, hivyo kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na habari zote ambazo tunaziposti kupitia chaneli yetu Kim Media Levels.